Kwenye kumtokea, je, sasa hivi umeshakuwa ni star wa Bongo Flava. Sasa nataka nijue, je, ex ameshawahi kutafuta labda?
Kama wanapiga sana simu, Mike sio wanapiga sana simu.
Bwana, tunaambiwa ma ex wanapiga sana simu. Huyo ni Na bwana, mambo vipi?
Anapiga sana
Kwa majina naitwa Kani MC Sauti ya Marashi. Wewe mtu wa Nyayo TV. Leo kuna ugeni ambao ukiangalia hapa unajiuliza kuna kitu gani ambacho kimetokea. Sio kwingine ni Saku Sekondari, shule ya sekondari Saku. Kuna ugeni mzito ambao umetokea hapa ambapo tunamuona ni Aslam TZ, Aslam namba moja mpaka sasa tunasema hivyo.
Yeah.
Hakika amekuja kufanya sapoti kubwa sana katika hii maeneo. Sasa nataka tuulize mawili matatu hivi, kwa sababu mpaka sasa tukiangalia kwa mahesabu ya haraka haraka hatuwezi kuelewa kidogo, kuna kijimushkili, hatujui neno Aslam kwamba kazaliwa nalo ama kapewa na mzazi. Tunaanza hapo kwanza. Mr. Aslam, mambo vipi?
Ya, kama kawaida.
Bwana, tunaona jina ni Aslam. Je, ni jina ambalo umepewa na baba na mama ama ndo la usanii?
Hapana, hilo ndo Aslam kama ilivyo.
Aslam maana yake ni la kwako kabisa.
Salama kabisa, salama sio.
Safi kabisa. Bwana anasema Aslam ni jina lake kamili kabisa kabisa. Sasa tukiangalia nyuma hapa Mr. Aslam, tunaona nyimbo kuna ile wa kuniliza, kuna moyo, kuna raha, lakini tukiangalia haraka haraka ya mwisho ambao tuliona umeposti ni moyo, lakini pia tukicheki hapa katikati kuna baadhi ya nyimbo ambazo kila nikizisikiliza nasema mbona ni nyimbo fulani ambazo zina maumivu ndani yake. Je, hiyo kitu imesha kukuta kweli? Maana ukiimba pia unaimba kwa uchungu wa hali ya juu. Sasa kidogo watu wabidi kujua kwamba hiyo imekuwaje kuwaje.
Unajua unapofanya kitu ukivaa usiku ndio inakuwa noma sana. Yashawahi kunitokea, yashawahi, lakini sio sasa hivi.
Sawa sawa.
Yashawahi kunitokea before.
Haya, iliwahi kukutokea.
Kwa hiyo hata wakati naandika, unajua sometimes unameza tu yale makumbukumbu fulani, alafu unashusha mashine.
Bwana anasema imeshawahi kumtokea kuna kipindi fulani. Sasa hapo hapo kwenye kumtokea, je, sasa hivi umeshakuwa ni star wa Bongo Flava. Sasa nataka nijue, je, ex ameshawahi kutafuta labda?
Kama wanapiga sana simu, Mike sio wanapiga sana simu.
Bwana, tunaambiwa ma ex wanapiga sana simu. Huyo ni Aslam TZ.
Anapiga sana.
Lakini bado kuna swali moja ambalo nilitaka niweze kujua. Tukiangalia bwana Aslam, nyimbo zako ni nyimbo ambazo ukipiga mahesabu ya haraka haraka unaweza kusema kwamba stage haiwezi kwenda na wewe, lakini leo upo shule ya sekondari Saku, ulivyokuwa una perform pale, tunaona wanafunzi wanaisapoti ile ngoma. Kwako wewe kwanza umejisikiaje hicho kitu?
Kwanza nimefurahi sana, unajua ukiachana, unajua mwanafunzi sio mtu ambaye yuko sana kwenye social media sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata utumiaji wao wa simu najua utakuwa ni mgumu, sio kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo ni kubwa sana kwamba kuna namna tu wanafuatilia, haijulikani ni wapi, lakini kuna namna wanafuatilia. Sio wote huwezi, kuna sasa hivi unakuta form 1 anatumia simu lakini nyumbani kile unajua asionekane. Kwa hiyo kuna namna nakaa wanafuatilia na wanapenda na kitu kizuri, unajua kitu chochote kinaenda. Kwa hiyo amenishangaza na nimefurahi sana. Hii ni kubwa sana kwa
Naam, bwana, swali moja la kiuzushi kwamba sasa hivi tukiangalia management ipo vizuri na wewe mwenyewe tunashukuru upo vizuri kabisa. Sasa nataka nianze hapo, wewe ulikuwa una dream kufika kama nani?
Yaani mimi nina dream hata nisiwe na mwisho wa kufika kama mimi. Nina dream hata nisipate kukompelewa naye baadaye mtu ndo watu waje kukompea, nataka kuwa kama Aslam.
Sasa nimependa sana hilo jibu, anasema kwamba yeye lengo lake sio awe kama nani, ila yeye anataka kwamba wale watu waseme nataka niwe kama yule. E bwana, huyo ni Aslam TZ, leo yupo Mbagala sehemu ambayo inaitwa Saku, na hii ni shule sekondari Saku. Ama kwa hakika Nyayo TV ipo, kuna vitu vingi vinakuja. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Shout out.
Noma sana.
Sasa.